Tabora, karibu Toronto.
Basi alipofika hapa nikaendelea naye kwa muda mrefu, alikuwa anatoka anaingia, nikimwacha namwachia chakula. Mwisho wa siku, siku yenyewe nimeenda kibandani kwenye mihangaiko yangu kwenda kufanya kazi kwa mtu, nalipwa kutwa shilingi 2000.
Maisha ni safari ndefu na kila mmoja katika safari hii ana staili yake ya kuuanza mwaka, wengine wakiwa na furaha tele ndani ya familia, wengine ni huzuni, majonzi na maumivu na masikitiko makubwa kiasi kwamba hawana furaha na tumaini jema wanapoingia mwaka huu wa 2022. Hivi ndivyo tunavyoelekea nyumbani kwa Bi Stella Lucas Machemba, mama wa watoto watano, ambapo ndani ya nyumba hii tunaelezwa ya kuwa kwa miaka 5 sasa kijana wake mpendwa Lucas Machemba mwenye umri wa miaka 33 tangu alipopatwa na ugonjwa ulemavu wa miguu hajawahi kuamka wala kujihudumia kwa chochote zaidi ya kulala tu kitandani usiku na mchana.
Nilianzia hapa Kanyenye. Huyu mtoto alikuwa maisha yake yote alikuwa ni Moshi. Alikuwa anaishi na bibi yake. Muda si mrefu nikaga nimepigiwa simu alipofariki bibi yake. Nikaambiwa kwamba mwanao anaumwa. Sasa sikujua anasumbuliwa na kitu gani. Alivyomfuata mdogo wake akaja naye mpaka hapa. Alipofika hapa alikuwa anatembea tu, hana tatizo aina lolote. Alikuwa na tatizo kama vile amerukwa akili kama nini. Basi alipofika hapa nikaendelea naye kwa muda mrefu, alikuwa anatoka anaingia, nikimwacha namwachia chakula. Mwisho wa siku, siku yenyewe nimeenda kibandani kwenye mihangaiko yangu kwenda kufanya kazi kwa mtu, nalipwa kutwa shilingi 2000. Naondoka, nilivyorudi nikamkuta kaisha jisaidia sana pale mpaka miguu yote kuanguka. Sasa wa mama, nilikuwa naomba, nimefanya jitihada kila aina, nimeenda hospitali, nimepita kila aina ya njia, nikawa sina msaada aina yoyote. Kuna msichana wangu mmoja ambaye ni dada yake yuko Dodoma, ndio alikuwa ananitumia tumia ndoo za sabuni, magravu. Ikafikia mpaka ikashindikana, hata yeye mwenyewe naona mambo yakawa ni magumu. Kuna walokole walikuwa wanakuja kumsalia hapa, wanamletea sabuni, wakanunua godoro, yeye ni wa kutafuna magodoro tu. Hilo godoro ni la mara ya pili, ananyofoa anatafuna na meza, ananyofoa anatafuna na meza. Basi nimeendelea naye moja kwa moja. Mnavyojua hakuna mtu anayekusogelea hata ndugu, kishaona una matatizo kama hayo, mpaka jamaa marafiki wote. Kama kuna jamaa alikuwa anakusogelea, hamna hata aliyekuwa anaweza kunisogelea. Basi nimepambana, mwisho wa siku ikabidi nihamie kwa dada mmoja hivi kwa ajili ya kuomba msaada. Akaniambia kwamba labda msaada wangu labda huenda unifanyie kazi fulani hivi muda wa siku 4. Sasa hiyo kazi alionipa kwa nikashinda. Siku yenyewe nikashinda, nikaenda Lwanzali huko kufanya kibarua, nikapata hela kidogo, nikarudi hapa. Hiyo siku yenyewe kwa ameshindikana kabisa hata kuinuka wala kufanyaje. Kaja mpaka hapa nikatafuta maolo manini anakunywa kwa ajili ya kufunga kwa lisha, lakini wapi. Tumekaa tumekaa, mwisho wa yote ikabidi mtoto wangu huyu dada yake ndio tunaambatana naye kidogo kimsaada. Kwanzia kaka yake yupo, wengine wote hakuna anayeweza kunisaidia chochote kile. Hapa nilipo mimi ni mimi tu. Nilikuwa naombeni jamani, Watanzania wenzangu na wasio Watanzania, nipe msaada huyu mtoto kwa ajili ya kumpeleka hospitali atibiwe, mwenye chochote kile atakachokuwa nacho anisaidie.
Kwa huzuni na masikitiko makubwa, mdogo wa kijana huyu Safia Sweetbet Mtenga anaeleza namna familia hii inavyohangaika katika kutafuta matibabu na ufumbuzi juu ya tatizo linalomsumbua kaka yake mpendwa Lucas.
Mimi na kakaangu ni mgonjwa wa miaka mingi, anasumbuliwa na tatizo, yani hata hatuelewi ni tatizo lipi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie kuhusu matibabu ili kakaangu aweze kupata nguvu ya kusimama na kujishughulisha na shughuli zingine, maana kateseka miaka mingi sana. Tunaombeni mtusaidie Watanzania wenzetu na msoko wa Tanzania. Yaani msaada wa kwanza hospitali, kwa sababu anateseka, hatembei zaidi ya miaka 4, yupo tu ndani. Changamoto akizidiwa sana, inabidi mama asifanye shughuli zake zozote, awe tu nyumbani anampikia. Kuna kipindi kwa hadi analishwa, yani hawezi kufanya chochote, anajisaidia hapa hapo, mama ndo akufua, na mama alikuwa amebaki peke yake, si ndo tu tupo Kwenye shughuli tu za utafutaji nje, unachopata unamtumia mama, kama ni ndoo ya sabuni unatuma, kwa sababu kuko sabuni ndio inahitajika sana na gloves za mikono. Ndio tukawa tunafanya hivyo. Sasa hivi kidogo kaacha kujisaidia, anakula mwenyewe, ila tatizo asimame na tujue kinachomsumbua ni nini, maana hatuelewi. Yaani kwa mwenye alichonacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Atusaidie. Tunahitaji sana msaada wenu.
Kwa bahati mwandishi wetu akapata nafasi ya kuingia chumba anacholala kijana huyu akiwa na maumivu makali, akawa na kiu ya kufikisha ujumbe huu kwa jamii nzima ya Watanzania na Wasamaria wema wote ili kumsaidia kupata matibabu, huku akiamini kuwa siku moja atasimama tena kwa miguu yake na kurejea katika shughuli zake za kawaida.
Upande wa matibabu hapo ndio kama hivi nilivyosema kwamba niletee dawa kama mwanangu, kuna kipindi nilipatwa na Atlas. Nikatumia hiyo dawa ndio iliniokoa hapa duniani. Kwa kitu cha muhimu, sio kitu cha kudharau. Kwa hiyo ndio maana naongea kitu ambacho najua ni kitu ambacho kitaniokoa. Siku nyingine mkija hapa tunaongea vizuri kwamba baba umekuja au kaka umekuja, tunaongea vizuri, basi inakuwa ni furaha mbele za Mungu. Hiyo dawa nafanyaje? Nahitaji. Kama nilikuwa nalia hapa kwamba ningepata ingekuwa vizuri, sababu mtu kuzaliwa kilema kwa hivi sio vizuri, lakini uzima ukirudi unajisikia vizuri, inakuwa ni furaha mnapokuja mbele za Mungu, kwa sababu tunasema sisi ndio tulimwokoa, tulitumwa na Mungu. Ina maana uzima ukishakuwepo, kazi haina shida. Kazi nitakwambia kwamba kazi gani nataka nifanye.
Tupone kwa.
Uzima uwepo tu.
Kusikika kwa sauti ya kijana Lucas kunatufanya kutaka kujua zaidi mahitaji halisi ili kumuinua katika godoro hili.
Yaani ni miaka tu kamili ni mitano. Ni mitano. Ndio. Hatembei. Ilifikia mpaka alikuwa anakula kinyesi kabisa hivi hivi. Anajisaidia, anachukua anakula. Miaka 5. Na hakuna mtu yote anaweza kunisaidia, kama ni kuogesha mimi mwenyewe, kufua kinyesi mimi mwenyewe. Nadhani nyinyi wenyewe mshaga kuja mkashuhudia mle ndani mkakuta. Hapo sasa ndo kidogo naona imekuwa, lakini mimi ni wa kufua tu. Hakuwa ananiletea huyu binti maglavu box box mpaka ndio hivyo tena, naye akawa ameisha naye si mwenyewe anafanya kazi tu kwa mtu. Nilikuwa naomba jamani, mnipe msaada huyu mtoto aende hospitali, Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia. Mambo akawa ni mazuri. Basi na mimi nikaepuka kwenye janga kama hili, kwa sababu saa nyingine mimi sitoki hata kwenye kazi. Mimi nakuwa ni mizunguko za hapa hapa tu. Anakuwa yuko peke yake, siendi saa nyingine hata kwenye jamii kushiriki kwa kweli. Inakuwa mimi ni mimi tu. Kwa kila kitu mimi ni mimi tu. Saa nyingine siendi kwenye shilingi 2000, naweza nikapata hata kibarua cha kwenda kupalilia, nikapata labda ka shilingi 5000, nikaona bora kakubwa kulikoni 2000 nishindie. Kabla hawajanipatia kitu chochote, huyu bwana Luka kwanza apeleke hospitali. Sasa wao wenyewe naona wataliangalia, watalifanyia mambo gani ambayo yanaweza kunisaidia kwa hapa nyumbani, ili nisiende kumwacha mbali na nyumbani, kwa sababu nikitoka nikiingia huwa namfungia na kwa nje. Na sasa hivi simfungie kwa sababu dada yake amekuja mara moja.
Mzee James Guga ni jirani wa karibu wa Bi Stella Lucas Machemba ambaye katika eneo hili la Kanyenye amewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kazembe kwa zaidi ya miaka 20. Hivyo anakiri kuwa anafahamu kwa undani namna kijana huyu anavyoteseka na tatizo hili.
Yule kijana kwa kweli anaumwa sana. Nimewahi kwenda, nilikuwa naenda mara kwa mara. Hali yake kweli wakati anatibiwa ilikuwa hali ngumu sana, vidole vilikuwa havinyoki. Kajitahidi mama yake kutafuta dawa, akaanza kumchua, bado hajapona, bado sasa yuko hoi tu. Huyo kijana nilikuwa nawaomba Watanzania wenzetu hata wa mtaani hapa, hasa hasa wa Tanzania, mwenye nafasi au amsaidie kwa kweli. Mama yake kwanza hana kazi, ana kazi ya kulipwa kibarua shilingi 2000 kila siku. Chakula kwa kweli anacho shida. Ningeomba wananchi wajaribu kujitahidi wamsaidie huyu mama. Wito wangu mwingine, nilikuwa naomba hata kama serikali inanisikiliza iweze kumsaidia huyu kijana na huyo mama yake. Wana hali ngumu sana kwa kweli.
Jeni Ndalifashe ni mwenyekiti wa wananzengo katika mtaa wa Kazembe, kata ya Kanyenye, manispaa ya Tabora.
Kwa kweli, kwa mimi binafsi, kwa kuwa jirani yetu huyo Mama Devi, mwanae kwa kweli anasumbuka sana. Yule kijana ana muda mrefu, karibu miaka 5 yumo ndani, hajiwezi kwa chochote kile. Mama mtu ndo anaweza kumwogesha, ndo anatakiwa kinya amtawaze, amhudumie huduma zote pasipo kumwogopa, na ni mwanae wa kiume. Kwa kweli sisi kama majirani, mimi binafsi nishai kwenda pale, nikaenda kumkuta yule mama akiwa anakeka na yule kijana. Kwa kweli niliumia sana, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila mmoja anavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, chochote kile anaweza kumsaidia. Hivyo basi, kwa sababu uwezo wetu sio wengine ni wa kawaida, tunaomba na wananchi wengine waguswe popote pale alipo, mwenye uwezo wote yule aweze kumsaidia kwa alichonacho, ili aweze mtoto wake kumpeleka atibiwe na aweze kupata afya njema, arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa maana mama yake mwenyewe uwezo hana, ina maana anapoondoka nyumbani ni lazima aondoke amemhudumia yule mtoto, amsafishe, ampe chakula na anamfungia kwa nje, ili yule mama aende kutafuta hela ya kodi na aweze kuwahudumia. Maanake yule mama ana watoto wengine anaowahudumia na wanasoma, uwezo hana, mume aishafariki. Neno langu la mwisho, naomba kila mmoja aguswe kwa chochote atakachojaliwa. Kama ana uwezo wa kumhudumia au kutengezea bima akaenda kupata matibabu pia ni zuri. Kama mtu ana kipato chochote kile, iwe chakula, iwe godoro, iwe nini, kwa sababu yule mtoto pale alipota godoro litumia kwa kweli silo, kwa sababu anajisaidia kila kitu hapo hapo. Kila siku inabidi mama lazima asafishe lile godoro ili awe mtoto aweze kulitumia. Kwa kweli hata mazingira wanaoishi si mazuri.
Safari yetu ikatutaka kufika nyumbani kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kazembe, Crispin Joseph Simba, ili kujua ni kwa kiasi gani wanapambana katika kuhakikisha ndoto za kijana huyu hazipotei.
Hili swala nalitambua kuwepo katika mtaa wangu, na ni kweli mimi nimeweza kumtembelea yule kijana kama mara mbili, nikiwa na marehemu mwenyekiti wa mtaa, mimi nikiwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Tulifika tukamuona, kwa kweli hali yake ni ngumu sana. Kwa kuwa TASAF ilikuwa bado haijaingia katika kata ya Kanyenye, hivyo ilipo serikali ya manispaa ilipoleta TASAF katika mtaa wetu, mimi pamoja na wajumbe wangu tulijitahidi sana kumtafutia angalau hiyo nafasi huyo mama aweze kupata fedha za kumtunza huyo mwanae. Kwa kweli jitihada zetu zimezaa matunda na hivi sasa jina lake limesharudi kwamba amefanikiwa kupata nafasi ya TASAF. Na yule mama kama itawezekana, basi tumtafutie hata kibanda cha kuuza mkaa au nani tomato, nyanya na nini, au kaduka pale, ili yule mama aweze kukaa karibu na mwanae ili apate kumhudumia. Kwa sababu tumejaribu kufuatilia muda mwingi, yule mama anaondoka saa 3, labda amemtayarishia uji au nini, lakini kurudi anarudi saa 12 jioni. Kwa hiyo hapa katikati huduma zinakuwa hazipati kwa uhakika. Tunawashukuru sana Toronto TV Tabora kwa kuja kututembelea na kuangalia hali ya jamii katika maeneo yetu husika.
Hatimaye giza likatukuta mahali hapa, na kabla hatujaondoka, Bi Stella Machemba, mama mzazi wa kijana Lucas, anatoa mawasiliano yake kwa Watanzania na Wasamaria wema watakaoguswa kuisaidia familia hii.
Kwa namba ya simu napatikana 0724 21 053 7. Kwa jina Lilian Sefu Omari.
Hakika kutoa ni moyo na wala si utajiri. Kwa kadri utakavyoguswa, kama ulivyosikia na kujionea mazingira magumu ya kimaisha wanayopitia familia hii, unaweza kuwasaidia kwa chochote kile utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, iwe ni msaada wa kifedha, huduma za matibabu au vifaa vya kumhudumia kijana huyu. Basi tunaamini Hii itakuwa ni heri na baraka kwako kwa mwaka huu wa 2022.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.